Kuuzia samaki yuko baharini, au wale vijana wale tunaonunua vitu kutoka kwao, anakuja anakuambia, mzee, unaiona hiyo simu hiyo, utanipa bei gani? Simu ya mtu anayo, anaongea yeye mwizi kibaka, anakwambia hii biashara hiyo utanipa ngapi mzee? Yaani umwambie mkubaliane, aende akakuchukulia akaibe ailete. Huyo ana uhakika wa kuipata? Hana uhakika wa kuipata. Kwa hiyo hana uhakika wa kuikabidhi. Hii si biashara. Lakini pia kuna wizi, kuna kumsaidia mtu katika haramu. Lakini pia kuna kuuza gari iliyoibiwa, inaingia hapo. Mtu gari yake imeibiwa, la qadar Allah, Sheikh Ali Busia gari yake ikaibiwa. Ishaibiwa, afa kwambia bwana nakuuzia gari yangu. Ipi? Ili gari yangu nijue iko wapi? Kuna vibaka jana wameiba bwana, lakini nitaipata tu. Wewe nipe milioni 20. Hii si biashara. Biashara hii ina gharar, kwa sababu bwana hajui ataipata ama hata kama ashazungumza na polisi. Kwa polisi wenyewe pia hawana uhakika kwamba wataipata ama vipi. Subiri uipate alafu ndio uje uniuzie. Katika mifano inaingia hapo kuna bai'ul mulamasa. Hii mifano ipo kwenye vitabu vyetu vya fiqh. Bai'ul mulamasa ni biashara ya kugusa, kwamba gusa utakachokigusa hapo, pengine nguo zimetandikwa, amna kuchambua, nguo zimepangwa vizuri, wanaambiwa gusa yoyote utakayogusa kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo utakayogusa unalipa 20,000. Sasa unaweza ukagusa afu ikatoka balaa. Ukagusa ikatoka nguo huwezi kuivaa, hata ukipewa bure huwezi kuinini. Biashara hii ina gharar kwa sababu hujui utakachokipata. Lakini pia kuna bai'ul munabadha. Bai'ul munabadha ni bei ya kutupa. Kuna inaweza ikaingia kwenye mfano wa nguo au inaweza ikaingia katika mfano kama mtu kununua viwanja. Nguo utakayorushiwa ukidaka kwa shilingi 10,000. Sasa utakayoidaka utajua mwenyewe utadaka nguo gani ulipe shilingi 10,000. Haijulikani utadaka ipi, itakuwa ni balaa. Au unakwenda kwenye ardhi kubwa, unaambiwa unarusha kijiwe, kitakapoanguka kutoka hapo uliposimama mpaka kitakapoanguka hicho kijiwe utalipa milioni 200. Sasa kitaanguka wapi? Wewe una nguvu ya kukurusha mpaka wapi? Sasa hapa kuna mawili, kwa gharari kwa muuzaji, gharari kwa mnunuaji. Kinaweza kijiwe kikaingia mkononi kwa mtu anayejua kutupa, kama watu wa boma vile. Akitupa jiwe huko utakapokwenda liokota utajua mwenyewe. Anaweza muuzaji akapata hasara, sehemu ya kuuza milioni 800 akauza kwa milioni 200. Au wewe sehemu ya kununua kwa milioni 20 ukanunua kwa milioni 200. Sio kijiwe utarusha kitaangukia pale 20 kwa 20. Hizi zote ni biashara zimetoka kwenye uasili zimeingia kwenye uharamu kwa sababu ya hayo mambo ambayo yamejitokeza. Lakini pia kuna biashara ambazo zina madhara ndani yake. Biashara zinasababisha madhara kwa jamii, nazo pia hizi zimekataliwa, kama vile biashara ya ihtikar. Ihtikar ni watu wanaonunua bidhaa wakaamua kuzitoa sokoni wakazificha majumbani kwenye magodauni yao mpaka wanazimaliza kwenye masoko, wanaziweka ndani mpaka sasa wananchi wanazitafuta, watu wanahaha, wanatafuta mchele hakuna, ndio wao wanatoa sasa, wanauza bei wanaotaka wao. Hii ni ihtikar. Biashara hii itakuwa haramu kwa sababu imetoka kwenye asili yake. Kwa nini imetoka kwenye asili yake? Hii biashara inasababishia watu madhara. Hiki kitu kuna tofauti nyembamba na kitu ambacho ni halali. Kuna iddikhar na ihtikar. Na watu wengi wakitafsiri ihtikar wanamaanisha iddikhar. Ili jambo la makosa. Mfanya biashara hakatazwi kununua bidhaa akaziweka kwenye magodown kusubiri bei zibadilike au bei zikae nzuri, hakatazwi ikiwa bidhaa iko kawaida na wananchi wanaishi maisha ya kawaida. Kinachokatazwa ni mfanyabiashara kuamua kwa makusudi hii bidhaa kuitoa sokoni Kila anayeleta anaichukua yeye, anaficha. Kila anayeleta, yani haachi soko likaendelea kawaida na yeye akanunua kama wanavyonunua watu. Kwa mfano, wakati wa mavuno wa mahindi mathalan, watu wanaenda mashamba huko vijijini, watu wanaenda kununua mahindi. Kuna watu ambao mitaji yao midogo, anauza, ananunua hapo hapo na kuuza ili kutengeneza biashara yake. Kuna watu wengine mitaji yao mikubwa, hana haja ya kununua na kuuza leo leo, lakini mahindi yapo na watu wananunua, hakuna dhiki yoyote. Yeye ananunua, anaweka ndani, wala kununua kwake hakusababishi dhiki kwa wananchi. Hii ni iddikhar, hii inaitwa iddikhar, sio ihtikar. Si tunaelewana hiyo nukta? Kwa hiyo tutofautishe. Wakati mwingine wafanyabiashara, kwa mfano wafanyabiashara wote wa mahindi wanakubaliana, jamani, hamna kutoa mahindi. Watu wanakwenda vijijini, kusanya mahindi weka kwenye magodoni, kusanya mahindi weka kwenye godown. Watu watafuta mahindi sokoni hamna. Wao wanatoka wanaenda kununua na kuwa kija hawaweki sokoni, wanaingiza ndani. Hii ndio iddikhar. Kwa sababu mahindi watu wanayataka, wao hawayatoi, wanaingiza ndani. Wanasubiri watu waanze kuzimia sasa kwa kutafuta mahindi ndio wayatoe. Hii ni ihtikar. Na biashara ya ghesh. Biashara ikiingiliwa na ghesh, udanganyifu. Kuna baadhi ya watu wanatafsiri gharar kwamba ni udanganyifu. Gharar si udanganyifu. Ghesh ndio udanganyifu. Kama ile aliyoifanya yule mwanamke ambaye alisababisha kuja yale mafundisho man ghasha falaisa minna. Nafikiri kisa maarufu. Yule mama kwa anauza unga, wakati anakuja sokoni mvua imenyesha, unga ukaloana. Alipofika sokoni akageuza, tia mikono akaugeuza ule wa maji maji akauweka chini, ule mkavu akauweka juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikagua hali ya soko aliingiza mkono. Alipofika yule mama, unajua ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yani wewe kile utakavyoficha Mtume anajua. Wahyi unashuka. Akaenda akaingiza Mtume mkono kwenye ule unga yule mama. Chini kule anakuwa anashika kuna maji maji. Akauliza nini? Ndio akasema balalahu samaa, mvua imeninyeshea. Mtume akamuuliza kwa nini usingeweka juu watu wakaona kwamba huu unga umenyeshewa na mvua, mtu akaamua kununua. Kwa sababu kama kitu ni kibovu na ubovu ukawa uko wazi umeonyeshwa, halafu ukakinunua huku ukijua kwamba ni kibovu, hapo hamna gheshi. Sawa? Hapo umejiingiza mwenyewe. Hii gheshi sija time yote kaisha kwenye hii gheshi. Kumekuwa na fatwa zinatoka katika baadhi ya miamala inayofanyika huko vijijini na watu wakiharamisha kwamba wakulima, inapofika wakati wa kulima, wakati wa kuandaa mashamba, hawana hela. Sawa? Wanaenda kwa wafanyabiashara, bwana, naomba nikopeshe. Lugha inayotumika ni kukopesha, eh? Lakini muamala sio kukopesha. Anamwambia naomba nikopeshe 200,000, nitakulipa mahindi gunia 5. Mathalan, naomba 200,000, wakati wa mavuno nitakupa mahindi gunia 5. Mfanyabiashara anatoa shilingi 200,000, anasubiri mahindi gunia 5 wakati wa mavuno. Hii biashara mnasemaje? Halali haramu? Sijasikia. Haramu. Ndio hizi fatwa zinazotoka katika baadhi ya mashehe. Wanasema biashara hiyo ni haramu. Kwa sababu gani? Wanasema kuna udanganyifu, wakulima wanadanganywa, wanapunjwa. Wengine wanasema ni riba. Wengine wanasema hapo kuna riba. Kwa sababu gani? Eti wanasema wakati wa mavuno inawezekana, kwa hiyo tukipiga hesabu ya 200,000 kwa gunia 5 inatoka wastani wa ngapi hapo? Kila gunia 30 na ngapi au 40 na ngapi hivi? Takriban 40 eh? Wakati wa mavuno pengine gunia litakuja kuuzwa kwa 60,000. Huoni mkulima kapunjwa?
Wengine wanasema hii riba, ametoa kidogo amepata kingi, kwa sababu kuna watu wengine kila kingi wao kwao ni riba. Hii si sahihi. Usahihi kwamba hapa kuna biashara, lakini inaitwa bai'ul ajil, ni biashara ya muda. Unatoa pesa leo, utakuja kupewa bidhaa baadaye, au hii ni bai'u salam, si ndio? Alafu kuna kinyume chake, unapewa bidhaa leo, utakuja kutoa pesa baadaye. Hii ni bai'ul ajil. Almuhimu iende kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, kiasi kiwe maalum na muda uwe maalum. Muda wakati wa mavuno unajulikana, kiasi kinajulikana, pesa alizochukua yule mkulima zinajulikana. Sasa hapa kitu kinachoweza kuingia ni ghish, au kuna kitu kinaitwa alghibnu au alghabnu, kupunjwa. Lakini kupunjwa hakui haramu mpaka aliyepunjwa awe amefanyiwa ghish. Si mnanielewa? Kwa mfano, wewe kuna mtu anakuletea simu hapa, anakuuzia simu, anakuambia bwana, hii simu ukifika hapo Ngamiani ni 55,000 hii. Kwa hiyo wewe nipe tu elfu zangu 52 hapo uchukue simu. Sawa? Wewe ukaichukua ile simu kwa 52,000 ukijua kwamba sokoni ni 55,000 kwa jinsi ulivyoambiwa. Unafika Ngamiani unakuta simu ni shilingi 30,000. Wewe umepunjwa na upunjaji ambao umeingizwa na gheshi, umeingizwa na udanganyifu. Upunjaji huu itakuwa ni haramu, na wewe una uhalali wa kuirudisha biashara ile, kuivunja. Si mnanielewa? Kwa sababu aliyekuuzia kakudanganya. Lakini mtu anakuambia kwa bwana, simu hapa mimi nauza 55,000. Kwani hii Ngamiani bei gani? Wallahi mimi sijui. Inaweza ikawa 30,000, inaweza ikawa 20,000, inaweza ikawa 40,000, sijui. Lakini mimi nauza 55. Si Ngamiani unakujua wewe. Lakini ukaamua usiende Ngamiani ukanunua 55,000. Unafika Ngamiani 20,000. Au bwana kandanganya, hakukudanganya. Umenunua mwenyewe kwa ridhaa yako. Ndio biashara hii ya wakulima na wafanyabiashara. Mkulima anajua kabisa kwamba wakati wa mavuno gunia linaweza likazidi hii bei nilomuuzia huyu bwana, lakini mwenyewe kachagua kuuza hivyo, si ndio? Huyu hajalazimishwa. Na mnunuaji naye anajua pia wakati wa mavuno inawezekana gunia likawa chini ya hii bei nilompa huyu bwana, lakini amekubali. Kwa hiyo hapa hakuna udanganyifu, hapa kuna biashara.
Hajasukumwa na umaskini wake, anataka pembejeo, kwa hiyo hana njia isipokuwa akuuzie hivi, akuuzie mimi.
Umaskini si ndio unaoleta haja?
Kwa hiyo kwa nini isiwe mimi nimwambie kwamba hapo baadaye tutaangalia bei gani?
Hapana, biashara inatakiwa sasa hivi. Biashara watu waelewane kiasi na pesa na kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo hii ni biashara, sio huku, sio kupunjana. Ikiwa mfanyabiashara anatumia njia za ulaghai, za kuwalaghai wakulima, laghai ya aina yoyote, mpaka wakulima wakakubali kufanya hiyo biashara, hii ndio itakuwa haramu, kwa sababu itatoka kwenye uasili wake. Kwa sababu biashara katika Uislamu, moja katika misingi yake muhimu ni aridha. Ukiangalia katika zile nguzo za biashara kuna aridha, kuna kuridhika kila mmoja kati ya mnunuaji na muuzaji. Panapoingia ghesh, ridhaa inakuwa haipo. Huyo mtu ameridhika kitu ambacho sicho kilichopo, kwa sababu ridhaa yake imekuja kwa maelezo uliyompa. Ridhaa yake haikuja kwa anavyojua yeye na alivyokubali yeye. Si tunaelewana jamani? Katika vitu ambavyo vinatoka kwenye uasili wa biashara ni kuuza mtu kitu asichokimiliki. Na hizi biashara zimejaa kwenye masoko yetu. Unakwenda dukani, unakwenda Ngamiani pale unakutana vijana wamekaa nje ya maduka. Kule Kariakoo ndio imezidi sana kwa Wazaramu kule. Inaonekana Wazaramu ndio wamekuwa waizi sana. Yaani yeye hana duka, hana chochote, lakini akikuona tu tayari, vipi mzee unataka nini?
Unataka nini? Unataka simu? Anaanza kukueleza simu zote anazijua, matoleo mapya ya zamani, anakuambia na bei. Yaani hapo anakuzungusha, akufikishi kwenye ile duka, anapatana wewe kwanza huku, huyo anauza kitu ambacho hamiliki. Hii biashara ya haramu. Tunaelewana jamani? Hapa sio udalali eh? Dalali anapata ridhaa ya mwenye mali ndio anafanya. Dalali akiwa hajapata ridhaa ya mwenye mali, huyo anauza kitu asichokimiliki au anakodisha kitu asichokimiliki. Kukodisha pia ni kuuza jamani. Kwa hiyo usichokimiliki ukikiuza umefanya biashara ya haramu. Katika vitu ambavyo ni haramu kuviuza kwa sababu huvimiliki ni viungo vyako wewe mwanadamu. Na ndio maana Uislamu umeharamisha biashara ya